Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipokushukuru wewe mfuatiliaji wetu na msikilizaji wetu wa simulizi yetu ya Mimi na Wewe. Na hii ni sehemu ya 3. Mwanaume sikia. Na leo nataka nikusaidie kutambua baadhi ya tabia zinazomhusu mwanamke ambaye upo naye katika mahusiano. Sikia. Mwanamke hupenda sana kusifiwa yeye ni mzuri, hata kama hataonyesha wazi kuwa amefurahishwa na ulivyomsifia, lakini moyoni mwake atakuwa amefurahi sana. Usijisahau ukaacha kumsifia yeye ni mzuri mara kwa mara utakapokuwa naye. Hakikisha unafika nyumbani salama kivyovyote vile uwezavyo. Na kama umetoka naye safari au matembezi, usimwache kabla hujajua na hakika kama atafika nyumbani salama. Usiogope kumshika au kumkumbatia mbele ya umati au rafiki zake. Sikia, kama umeamua kutoka wewe na yeye sehemu ya watu wengi na hakuonei aibu, basi anakupenda. Kuwa naye katika mikono yake muda wote. Kama akikuzaba kibao kwa hasira, ni wazi kibao hicho kinakustahili kutokana na alivyoumizwa kihisia. Usimrudishie wala kufanya maamuzi magumu. Hii tunaitazama kama sheria. Sikia, ukiwa unaongea na wanawake wengine na mpenzi wako akiwa karibu yako, hakikisha uongee udhaifu wake, ila hakikisha unaongea mazuri anayokufanyia, tena ukimtolea mfano yeye, itamfanya akuone yeye unampenda zaidi. Mwanaume sikia, kama kuna mwanaume anamsumbua mpenzi wako, ni wakati wako wa kuhakikisha mpenzi wako anajisikia furaha muda wote na kumfanya ajisikie kuudhiwa. Mwanaume, usijaribu hata siku moja kumchapa kibao mwanamke. Mwanamke apigwi hata kama ni utani. Hata kama yeye ndo amekuumiza au kukutukana, usimwadhibu. Kumbuka, hakikisha usisahau siku ya kuzaliwa kwake. Usimdanganye umpendaye, huwa wanapeleleza bila kuonyesha kwamba anakufuatilia. Tuishie hapo kwa leo. Tukutane sehemu ya 4. Niite Mr. Come.